Karibuni na ujambo mahali popote unakotusikiliza. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Kuna Nini News. Nini tunakuandalia leo? Wazazi wa watoto wanafunzi wanaosomea kwenye mashule ya umma wasikitika kuona watoto wao kurejeshwa nyumbani sababu ya walimu kugoma kuchapa kazi. Kwingineko, wazazi wanafunzi kwenye mashule ya kibinafsi wao wajihisi kuwa sawa. Kwa nini? Kwa nini wanafunzi wa mashule ya umma hawaendi shule na wale wanaokwenda warejeshwe nyumbani? Kisa na mkasa, walimu hawataki kuchapa kazi, wakisema serikali ijibu kwa matakwa yao, kujibu kwa ahadi waliowapa, haswa kuwaongezea mishahara. Msikilizaji pia mtazamaji wa Kuna Nini News, na kuomba uandamane nasi tangu mwanzo hadi tamati. Ninaye kuandalia matangazo ya leo siku ya Jumatano ya tarehe 2 mwezi Oktoba mwaka wa 2024. Ni mimi Msekedide ninaye kutakia usikivu mwema nikisema karibuni. Nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mara wakati wa kufunguliwa milango ya shule baada ya mafungo ya mwaka wa shule kwa maandalio ya kuandaa msimu wa mwakani, wakufunzi au walimu hukumbana na changamoto zinazotokana na mapatano walioafikiana na serikali kwa ajili ya ahadi ya kuwaongezea mishahara, haswa wakiwa na kiwango wanachotaka kukipata kama vile wanavyopewa samani wabunge wa taifa. Licha ya ahadi wanazopewa, huwa milango ya mashule hufika muda wa kufunguliwa wakati serikali bado kukamilisha ahadi zake, hali ambayo hupelekea walimu kususia kuchapa kazi. Ni mwezi mmoja hivi sasa tangu tarehe Septemba 2 masomo yalifunguliwa kote nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa ajili ya msimu wa mwaka wa 2024 2025. Lakini hadi sasa baadhi ya milango ya mashule ya umma yanaendelea kubaki yenye kufunga, kisa na mkasa ikiwa ni ukosefu wa utekelezwaji wa mapatano kati ya walimu na serikali, huku mashule ya kibinafsi ambayo ni wazazi walio na majukumu ya kuwalipa walimu bila shaka yanaendelea na shughuli zao bila tatizo lolote lile. Nimeweza kukutana na mzazi mmoja, bibi aliyeonyesha masikitiko yake kwa kutoa mwito kwa serikali kupitia channel yako hii Kuna Nini News, akisema:
Kwa upande wa serikali, tunaomba serikali yetu itusaidie. Tumeteseka sana, watoto kuwachunga nyumbani iko ngufu, kwani kunakuwa wenye kusema wanatoka wataenda shuleni, wanagaragara njiani, wengi wanakuwa wizi, wengi wanaharibishwa kule, na tunaomba serikali vile nayo itusaidie kuchunga watoto hawa. Sasa na vile kuchunga watoto itaomba tu nao wanatuomba kufungua masomo, watusaidie kutafuta walimu na kujua nini walimu wanatafuta.
Bibi huyu hakuishia hapo, alitoa pia mwito kwa shirika la kuwashughulikia watoto duniani UNICEF kuwahudumia hao ambao ni wao watakuwa viongozi wa kesho. Wasipohudumiwa basi mustakabali wa maisha yao utakuwa hatarini, kama alivyoendelea kutoa yaliyo ndani mwake.
Papa, masomo ilianja lede kumwezi wa 9, lakini kuanja ile siku watoto hawajaingia shuleni. Wako natuachia watoto nyumbani, wanaturudishia watoto, tunatuma watoto, watoto wanarudia. Na tunakosa iko frangi nakosa ku guvernema ya kulipa mwalimu Franga iko namuna gani? Kama franga haiko, sibaturuhusu sasa muzazi apate kidogo kidogo, mtoto akuwe shuleni. Ama sasa sikuna wenye kuhusika na watoto, maana yake UNICEF iko naona ile namuna gani? Mbona haitujibie? Inatusula watoto watateseka kunyumba, wanakosa masomo. Tunaomba msaada vile ya UNICEF.
Kwa kumalizia, bibi huyu aliye mzazi wa wanafunzi wasiokwenda shule ambao wanasomea mashule ya umma aliwaomba walimu kwa duru yao kuwakumbuka watoto akisema,
Kwa walimu ninaomba watusikilie huruma sisi wazazi, waangalie kama watatusaidia vipi, kwani tumeteseka, watoto wetu wanateseka, watakuwa maibobo nyumbani huku. Sasa kama ni kungoja ile pesa ya serikali, na kama serikali itatuma pesa itusaidie, iwaruhusu waanje na wawatumie kwa haraka. Walimu mtusaidie, mutume watoto, mupokee watoto wetu shuleni.
ni vema tukumbushe hapa kuwa kote nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo tangu tarehe Septemba 2 hadi Oktoba 2 leo mwaka huu wa 2024, ni mwezi mmoja hivi sasa, masomo yalifunguliwa rasmi milango yake. Yale ya umma haswa ya msingi yamegoma kwa kudai serikali iwalipe mshahara wa sarafu za Kongo zilizo na thamani ya zile za Kimarekani apatao dola 500 za Kimarekani kwa kupewa thamani kama wanabunge wa taifa. Suala ambalo lazusha mijadala hapa na pale mjini, kwenye mabaa, hata vile vichochoroni, huku serikali ikiendelea kufunga masikio licha ya utashi wa ahadi ya kuongezea kiwango cha pesa zisizowaridhisha. Baadhi ya wachambuzi wa mambo wengi wahisi kuwa huenda hiyo ni ndoto ya bubu kwa walimu, kwa sababu hali ambayo serikali huchukulia malalamiko yao, bila shaka matumaini ni madogo kwa wao kujibiwa kama wanavyotarajia, kwa sababu kuna mawili: au kuendelea na mgomo au kulegeza kamba, kwa sababu si mara ya kwanza wao kugoma, lakini huwa hawafikii ukingoni mwa msimamo wao pale serikali inapowanyamaza kama maji mtungini. Kwa mwisho hulegeza msimamo kusudi watoto wasipoteze mwaka kutokana na kalenda ya elimu. Basi tuyaachie majira muda. Ni kufikia hapo ndipo sina cha ziada, na kuomba uendelee kuipenda channel yako hii Kuna Nini News kwa ajili ya kukuletea habari sahihi. Tafadhali usiondoke bila kujiunga nasi kwa kusubscribe, yaani kujiabone. Usiondoke bila kuwatumia wengine linki hii pia, yaani kushare. Comment yako ndogo pia inahitajika. Mlikuwa nami Mseke Dide, na hii ni Kuna Nini News. Hadi tutakapokutana tena hewani, ninawatakieni nyote kila laheri.